Mkuu wa wilaya mpya wa Kisarawe Nickson John maarufu kama Nikki wa Pili leo amekabidhiwa ofisi na aliyekuwa mkuu wa wilaya hiyo Jokate Mwegelo ambaye kwa sasa ni mkuu wa wilaya ya Temeke. Hivi ndivyo yalivyokuwa makabidhiano hayo.
Ushirikiano mlionipatia mimi kwake Nickson mkazidishe maradufu, na nina imani mtaenda kufanya hivyo. Kikubwa Nickson, wewe ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kuwashirikisha hawa viongozi, kuwa mkali pale inapobidi uwe mkali. Kuna saa lazima uwe mkali, kuna saa lazima uchukiwe kidogo, kwa sababu wanasema hata upate ya ile zege ile, si unajua zege, chips mayai, lazima kuna mayai yanaumia, kuna mama kule anaumia mayai yake yamevunjwa. Kwa hiyo kuna muda lazima ili mambo yaende utie ukali kidogo, lakini kwa ajili ya maslahi mapana ya wilaya, maslahi mapana ya mkoa, maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Lakini nikuhakikishie kwamba hawa watakupa ushirikiano. Nadhani umeona hapa mwenyekiti wa halmashauri ni kijana, sidhani kama mtashindwa kuelewana. Hiyo sioni. Katibu wangu hapa naye ni kihindi kideke siku hizi, yani ananichanganya, anapendeza tu. Lakini sifa nyingine ya ukiwa Kisarawe lazima miaka inaenda nyuma, unang'aa zaidi kwa sababu ya hali ya hewa. Lakini pia kwa sababu viongozi wanakusaidia kazi, kwa hiyo hutapata stress sana. Kwa hiyo mimi nitumie fursa hii, nadhani tumeongea masuala mengi yanayohusu maendeleo ya wilaya yetu tulipofikia, matarajio yetu kwako, na mimi niseme tu usukani huu ni wa kwako. Wewe ndio dereva sasa hivi wa wilaya. Soma wilaya, ijue wilaya, jua mahitaji, wewe ipeleke kwa jinsi wewe unavyoona inafaa kupelekwa. Sio lazima utumie staili yangu, wewe njoo na staili yako, kwa sababu wewe ni Nickson, wewe ni Nikki wa Pili. Mwenyezi Mungu ameweka mbegu ndani yako, amekuumba kiutofauti. Njoo na kitu tofauti Kisarawe, ili mradi kwamba tunaona mafanikio, tunaona maendeleo, na Kisarawe inatoka hatua moja inapiga hatua nyingi zaidi kwenda mbele. Kisarawe oye! Kisarawe oye! Maendeleo oye! Tawile! Basi mimi leo sina maneno mengi. Sina maneno mengi, lakini kiukweli ni washukuru sana wana Kisarawe. Mlinipokea vizuri. Yaani nitakuwa nakosa shukrani nisiposema haya. Mmenipokea vizuri sana. Na mimi nikwambie Mheshimiwa DC, hapa una mbunge ambaye hajawahi kutokea. Yaani Suleiman Said Jafo hatakupa shida yoyote. Yaani mimi sisi tumefanya kazi hapa, yeye amekuwa ukimwambia nataka kufanya hivi, Mheshimiwa DC fanya tu. Wewe endelea Mheshimiwa DC, tutakutana tu. Nitahudhuria. Kwa hiyo anakupa nafasi ya wewe kuwa mbunifu. Na kiukweli mimi niseme, nyinyi mmenilea, mmenijenga, mmenifanya mimi kuonekana na kuaminiwa zaidi. Kwa sababu hiki kilikuwa ni kituo changu cha kwanza cha kazi. Ningeharibikiwa hapa, mngeshindwa kunilea. Ningeharibikiwa hapa, nisingeaminiwa zaidi. Lakini kwa sababu nyinyi mmenilea, tumeshirikiana vizuri, mmenipa nafasi ya kuonesha uwezo wangu na kipaji changu cha uongozi. Mamlaka zikaona, nikaaminiwa zaidi na kuendelea kuaminiwa. Basi mimi nasema asante sana wana Kisarawe. Mimi ni zao lenu Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni zao lenu kabisa. Yaani hiyo nitalisema leo, nitalisema kesho, mtondogoo na siku zote ya maisha yangu. Mtabaki Kisarawe moyoni mwangu. Mtabaki moyoni mwangu kwa sababu nyinyi ndio mmeniwezesha mimi kuonekana kwamba nina kipaji cha uongozi. Msingenipa hiyo fursa, mngeweza, kwa sababu kuna maeneo mengine fitna ni nyingi, majungu ni mengi, ukatishana tamaa ni kwingi. Lakini mkasema huyu binti kaaminiwa na Mheshimiwa Rais, tumshike. Na kuna nyakati mambo yalikuwa ni magumu, lakini hamkuacha kunishika. Mliendelea kuniamini na kuniongoza. Na mimi niseme nimeiongoza hii wilaya kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu kwa mapenzi na mahaba mazito sana. Na nafurahi leo hii kijiji changu kinashikiliwa na kijana mwenzangu ambaye ninaamini na yeye ataongoza kwa mahaba, mapenzi mazito sana.
Wananchi hawataki kuongozwa sana na makaratasi, masheria, makanuni. Wananchi wanataka kuona kiongozi wao unawajali, unawapenda, uko tayari kujitoa kiukweli kwa ajili yao. Basi wanapata imani na wao wanakuwa tayari kushirikiana na wewe. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kuanzia chama, kwa malezi yenu, kwa kunisemea pia. Najua na nyinyi mlikuwa na mchango wa kunisemea. Maana mngeamua kusema huyu hafai, hana ushirikiano, hajitambui, lakini na nyinyi najua mmenisemea vizuri, katibu mwenyekiti, viongozi wangu wa dini, kila siku mmekuwa mkiniombea. Nawashukuru sana. Shemkomwa, yani wewe endelea kunisumbuaga tu na simu zako, mimi bado ni mtoto wako siku zote. Mzee Uchele naye endelea tu kunisumbua, lile baraza lako la wazazi tuendelee nalo tu. Kwa sababu tumekaa vizuri pamoja, tumeishi vizuri. Basi baada ya kusema haya, mimi nisichukue muda mwingi kwa sababu muda umeenda kidogo. Niwashukuru sana nyote kwa kufika hapa kwenye shughuli hii ya kumkabidhi ndugu yangu Nickson rasmi ofisi ya mkuu wa wilaya, na niwatakie kila laheri katika safari hii mpya ambayo imeanza kupitia mkuu wa wilaya mpya, na niendelee kusisitiza tumsaidie, tusimpotoshe mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti amesema tusimpelekee majungu, na mimi naomba pia msimpelekee majungu, lakini wewe ukipata maneno pia verify kwa sources mbalimbali. Ndio uongozi. Uongozi utapewa taarifa nyingi za aina zote, za ukweli na uongo. Wanasema akili kum kichwa. Basi baada ya kusema mimi Nickson nikutakie kila la heri na niseme niko tayari kukukabidhi rasmi ofisi ya mkuu wa wilaya, na Mwenyezi Mungu akakutangulie. Sina shaka na uwezo wako, kwa sababu kama mamlaka zimeona uwezo wako, lazima sisi tuamini una uwezo mkubwa uliopitiliza. Kikubwa tunakuombea na kukutakia kila la heri. Ukihitaji kitu chochote, message, tuko WhatsApp? Tunatumiana message, tunashauriana. Na uongozi pia ni kushauriana. Kama kuna jambo zito, hata mimi kuna kipindi naweza kukuuliza jambo, tukashauriana, kubadilishana mawazo, kwa sababu wote mwisho wa siku tunajenga nyumba moja. Chagua rangi ya ushindi.
CCM oye!
Unajua Yanga tuko vizuri.
Makofi kwao jamani, wakati mkuu wa wilaya anamkabidhi mkuu wa wilaya mpya ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kisarawe.